Ndugu zanguni wana Singida, msimu huu ni msimu bora sana kwetu, ni msimu mzuri kwetu. Tayari dalili zimeshaanza kuonekana, paliko baki ni padogo tu, ni sisi wana Simba kushikamana na kuzungumza lugha moja ili tuweze kuimaliza kazi ambayo tayari tumekwisha ianza. Tuna timu bora, tuna wachezaji wazuri, tuna benchi la ufundi la uhakika na viongozi wetu wako imara kweli kweli kwenye kuipambania Simba yetu. Sasa sisi wana Simba wa huku chini tusikae kiasarasara, tukae kimapambano muda wote kuhakikisha ya kwamba tunavuna kile ambacho tumekusudia kuvuna msimu huu, na ambacho tumekusudia kuvuna msimu huu ni kurejesha heshima ya Simba Sports Club, ni kurejesha mataji ya Simba Sports Club. Na hiyo kazi sisi tunaiweza, na ili tuiweze kwa vitendo, tuanze kazi hivi sasa ya mshikamano, ya kupambana, ya kumweka kando adui asiingie kwenye mipango yetu, ili tuweze kutimiza malengo yetu. Kila mwana Singida hapa amechoka na miaka 4 kukaa bila mataji. Kila mwana Singida hapa amechoka kwa miaka 4 kupoteza dhidi ya mpinzani mmoja. Sasa tusichoke tu kwenye nafsi, tuchoke kwa vitendo. Yaani tuingie msituni, tupambane tunavyoweza kupambana ili turejeshe heshima ya mnyama. Tunachokitaka mwaka huu, baada ya ligi kumalizika, tufanye sherehe za ubingwa nchi nzima. Na hilo linawezekana kama wanasimba tukiamua. Miaka 4 iliyopita tuite ni miaka 4 ya makosa, na sasa iwe ni mwaka wa 5 wa kwenda kujifunza kutokana na makosa ambayo tuliyafanya miaka 4 iliyopita. Kwa ndugu zangu wana Singida, hakuna kulala, hakuna kupoa, ni mapambano, ni vita mwanzo mwisho, kuhakikisha kwamba heshima ya mnyama inarejea. Tuna benchi la ufundi bora sana, usajili tumefanya mzuri mno. Kwa hiyo kama una vitu vyote hivyo vizuri, kwa nini ushindwe kufikia malengo yako? Kwa nini ushindwe kuchukua ubingwa? Ili tuweze kufikia hayo malengo, tunawajibika wanasimba kuungana na kuwa kitu kimoja. Huu sio wakati wa kila mtu kuzungumza lugha yake. Katibu anasema hivi, mwenyekiti ana mpango huu, mjumbe anashauri vile. Wote kwa pamoja wana Singida, wote kwa pamoja wana Simba, tukae tuzungumze lugha moja tuweze kufikia mafanikio tuliyokuwa nayo. Wachezaji wanatimiza wajibu wao, tayari wamecheza mechi 2 na walichokifanya mmekiona. Kwenye mechi za kimataifa tumefanikiwa kwenda hatua inayofuata, lakini tumefanya maboresho kwenye benchi letu la ufundi. Tumeleta mtaalamu kweli kweli wa mpira Bwana Dimitar Pantev, meneja wa viwango vya juu kweli kweli. Sasa basi, baada ya kufanya maboresho hayo, baada ya kufanya mabadiliko hayo, tunaamini kwa asilimia kubwa hata aina ya uchezaji wa timu yetu itakwenda kubadilika. Itakwenda kubadilika kutokana na mipango ya kimabadiliko ya kiufundi ambayo Mwalimu Pantev anakwenda kuipandikiza ndani ya timu yetu. Tunataka timu yetu ishinde, lakini ishinde kwa kucheza mpira mkubwa. Tunataka Simba ishinde, lakini ishinde kwa kumtawala mpinzani. Na hayo yote yameshaanza kufanyika. Leo ilikuwa ni siku ya kwanza ya mwalimu kujitesti yeye mwenyewe na kuitesti timu yake. Amecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal na ameshinda mabao 2-1. Ameshaanza mipango yake sawa sawa. Kwa hiyo mtihani mwingine muhimu kwa benchi letu jipya la ufundi itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi huu wa 10, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuiombee timu yetu tuweze kushinda mchezo huo, tufuzu, twende hatua ya makundi. Na mimi niwahakikishie Kwa aina hii ya meneja ambaye tumemleta ndani ya timu yetu, kuanzia hivi sasa hakuna wa kutuzuia tena. Timu yetu imeongezeka ubora, imeboreka, imekuwa imara kweli kweli, na kuanzia tarehe 19 tutaanza kuiona kwa macho namna ambavyo imeongezeka ubora, namna ambavyo imeimarika kweli kweli. Wachezaji mtawaona wakiwa wamezaliwa upya, kwa sababu mwalimu tuliyempata ni mwalimu ambaye anataka soka la kasi. Yeye mpira akipata ni kwenda mbele tu kwenye lango la mpinzani. Hiyo ndiyo Simba ya sasa ambayo tunakwenda kuiona hivi sasa.